Wengine wanasema basi mwisho wa dunia umefika, wengine wanasema hapana, Mungu atakuwa amekasirika, wengine wanasema hiki ndio kipindi chetu cha kufa, wengine wanasema tutubu, wengine wanasema mnawe, wengine wanasema uvae maski, wengine wanasema ukienda chooni usimsalimie mtu, wengine ndani ya nyumba wanasema baba na mama kila mtu akae chumba chake. Sasa imekuwa ni hofu. Rais wetu hata leo amesema acheni kuogopa, haya yalikuwepo, yapo, yatakuwepo, isipokuwa tumwamini Mungu na neno alilolisema Mheshimiwa Diwani ya kwamba taifa hili tukitubu na tukimuungamia Mungu atasamehe na kuponya nchi yetu. Tatizo tu ni kwamba wakati wa matatizo tunasahau Mungu haleti matatizo, Mungu anajua kuna matatizo. Are we together? Sema Mungu haleti matatizo, ila Mungu anajua kuna matatizo. Hili ni somo gumu sana. Siku 40 Nuhu aliambiwa utengeneze safina na akaambiwa uingie mule na familia yako na wanyama. Mungu angeweza kusema ubebe mamilioni ya watu wakae mle, akasema ukakae mle na wanyama siku 40. Katika siku 40 zile kulikuwa hakuna internet ndani ya safina. Waliambiwa wakae ndani ya safina, ndani mle kulikuwa na upendo tu wa hakukuwa na vikao vya halmashauri kule, wala hakukuwa na wifi mle, wala hakukuwa na Facebook, wala hakukuwa na WhatsApp, wala hakukuwa na Netflix ya cinema. Kama nyie watoto wa saizi mngekufa wote kwa sababu bila internet siku 3 hamwezi. Chakula kinaungulia kwa sababu tu mko kuchat. Vidole vimepinda vyote vimegumba kwa sababu ya simu. Hata mkiitwa msikii, mnatuita wazazi pepo kwa sababu ya simu. Mmekaa pale ndani ni kuchat tu. Pesa zenu 99% ni kununua vifurushi tu, MB, sijui nini. Wote watoto wa sasa hivi, kizazi cha sasa, mko tayari mboga iungue ambayo mama amenunua 15,000 kwa sababu ya kifurushi cha 2,000. Lakini unaambiwa wakati wa Nuhu wale watu walikaa 40 days. Sasa sikiliza, it was 40 days and 40 nights. Nyie mnaendaga wao mnasema 3 days, 2 days, 2 days, 2 nights. Na waambia ilikuwa 40 days with 40 nights. Acha mchezo, sauti moja tu ilikuwa wa wa wa, yaani mvua tu siku 40 kwenye giza, yeye Nuhu na familia yake na wanyama. Mungu alikuwa anataka wale watu wakae na wanyama waonyeshe upendo. Ilikuwa wakati wa fellowship. Nyinyi corona hii mmepewa masharti siku 2, mmechanganyikiwa tu, yaani mmekuwa kama vichaa. Ukipita huko mjini watu mimi sitalimiwa kama fashion. Acheni kumchezea Mungu. Nataka niwaambie, tukisipobadilika, tukiendelea kumdhihaki Mungu, tunaenda kupukutika. Na ndio maana Mungu unisamehe. Ameanzia kwa wale wanaojifanya wana akili huko, wazungu sijui wa China mnaowaogopa nyie. Ameanzia kwa wanaojifanya wana akili kwa viwango vyote, ananyosha mmoja mmoja. Tanzania hajafa mtu hata sasa, shukuriwe kwa kuomba. Piga makofi. Na hata kufa kwa jina la Yesu. Tukiendelea kushindana na Mungu atatunyosha. Nyie vaeni maski na weni msahau kuomba. Nyie vaeni maski msisalimiane, hama chumba mke wako huku huku utakufa. Kwa sababu Mungu anachotaka ni sisi tuonyeshe kwamba tunajua kwamba yupo. Soma tena Zaburi ya 50 mwalimu.
Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Ukaniite siku ya mateso. You need to call God. Mungu anajua yapo matatizo. Mungu anajua huko nje kuna virus. Mungu anajua kuna ugonjwa unaitwa corona, anajua. Lakini anasema ukaniite, you call me. Anataka action. Mungu anataka wewe ujue kwamba yupo Mungu above all nations. Ukumbuke kwenye kitabu cha Waefeso anasema kila goti litapigwa kwake. Nyie ni nani? Kina Trump Kenya, kina Uhuru Kenyatta tunaosema wana akili, wamepiga magoti wakimuita Mungu. Malawi, Zimbabwe, kila nchi. Mungu anaporuhusu haya anataka kujidhihirisha kwamba yeye ni Mungu. Mimba inapotoka, mnapoamka kitandani mume na mke, mnakuta damu, anataka mjue yupo Mungu.
Kumbuka sio yeye aliyetoa mimba, nitakwambia sio muda mrefu, ila Mungu anajua kwamba mimba itaharibika ili wewe ujue kwamba yupo anaitwa Mungu. Nimeugua sana miaka miwili. Siku moja nilikuwa nimekata tamaa kama ninavyokuhubiria wewe. Na wakati namwambia mke wangu maneno magumu sana kwamba naondoka, aliniambia kwamba Mungu hawezi kukuchukua kwa sababu hujamaliza kazi yake. Wakati mama yako baba yako anakufa, wakati mjomba wako mtoto wako anakufa, wakati ndugu zako Steve wamekufa wote, umebaki wewe na gitaa na Yesu. Anataka wewe ujue kwamba Mungu anaitwa Mungu. Kwani mimi Steve ni ndugu yako? Mungu alijua siku moja atakukutanisha na Mpeli, mtakuwa na urafiki, mta fellowship together. Wala alijua saa nyingine ndugu zako wasingekutunza. Alijua. We don't understand all people, even if we are born together. But let me tell you, we are born in sin by nature. Tumezaliwa katika dhambi kwa asili. Ngoja nikwambie leo, uwe mtakatifu, usiwe mtakatifu, mabaya yatatokea tu, kwa sababu Mungu anajua yapo, yatatokea. Hatuishi kwenye kizazi cha Adamu na Hawa, tunaishi katika Agano Jipya. Ashukuriwe Mungu kwa ukombozi wake. Ni kweli unapitia kipindi kigumu, kodi ya nyumba unadaiwa, hata saa hizi unaomba ibada isiishe, maana mwenye nyumba atafika. Hata mke wako hujamwambia kama una madeni mitaani. Ninakwambia kwamba hata watu wanaokuandikia message za madeni unafuta mlangoni, mke wako asijue. Unajikakamua kiume kujifanya una hela. Lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba Mungu anajua kwamba unapitia hicho kipindi, lakini anataka wewe ujue yeye anaitwa Mungu. Mungu sio msababishi wa matatizo. Inawezekana adui ya Mungu akawa msababishi. Adui ya Mungu ni shetani. Inawezekana adui ya Mungu ndio msababishi namba moja ili atukosanishe na Mungu. Nilikuwa nasikiliza mahubiri ya mhubiri mmoja mkubwa huko Kenya leo asubuhi. Huyo mhubiri akasema hivi, shetani nimekujua. Ukiona mchungaji anainuka, askofu anakuwa na kanisa kubwa na waumini na miujiza inaongezeka, ndipo unamtumia wasichana wanamwangusha, ndipo unamtumia zoruba, ndipo labda jengo linaporomoka linaanguka, serikali inamweka ndani, anaweka roka, ndipo kwenye mkutano watu wanakanyagana wanakufa ili huduma yake ife. Yule mhubiri akasema, mimi hauniwezi na unipati. Mliooa au kuolewa, acheni kuanzisha vita kwenye ndoa zenu. Kwa nini mambo mabaya yanatokea? Kwa nini? Why? Our faith does not guarantee an easy for problem even if we are Christian. Imani zetu hazituhakikishii kwamba ndio mambo yatakuwa mteremko kwa sababu tu tumeokoka. Soma Yeremia bado dakika 5, sikiliza kwa makini.
Yeremia 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Rudia tena. Rudia tena.
Maana nayajua mawazo, samahani, narudia tena. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Amen. Yeremia anasema Mungu anajua mawazo yetu. Shida unazopitia sasa hizi nyumbani kwako Mwalisu, Mungu anazijua, ila sio yeye aliyesababisha. Unajua hii ni theolojia ngumu, modern. Yote unayoyapitia yote yote, kwamba watakugeuka, watakubetray, watakucheka, watakudharau, hata marafiki zako wa karibu watakung'ong'a, watasema naye huyu tulijua hatafika, kampuni itakufa, atadaiwa, atapelekwa mahakamani. Yote hayo Mungu alijua, ila sio yeye aliyesababisha. Haleluya. Ayubu, Mungu alijua utakuwa hapa leo. Ugonjwa umeingia kwenye taifa letu. Mungu alijua utakuja.
Naweni mikono, mjihadhari. Lakini Mambo ya Nyakati anasema, if my people they will seek my face and repent, nitaponya nchi yao na kuwasamehe. Tusimame.